Shika neno umepewa neno kubwa. Kabla sijaendelea, naona nina wageni mbele yangu hapa wazuri. Nichukue nafasi kuwakaribisha, watawakilisha wengine wote. Na ndiye mnaonitazama kwenye TV na wakaribisha, leo ni wageni wangu maalum. Kwa hiyo mgeni yoyote, naomba ujisikie huko kama nyumbani kwako, maana hapa ni nyumbani kwa baba yako. Naomba tu nikutangazie kwamba Mungu sasa amekuja juu ya nchi kukuhudumia wewe. Na mgeni uliyekuja mahali hapa utaondoka na moyo mpya kabisa. Sio moyo wa shida ulizowahi kuwa nazo, hutakutana na shida tena. Mahangaiko ya aina yote uliyowahi kuyapata hutayapata tena. Naomba basi wote tumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii ambayo Mungu mwenyewe ametuandalia, inayobadilisha maisha yetu. Kila mmoja anajua ni mahali gani amewahi kupita. Nataka nikuhakikishie hutapita tena mahali hapo. Na siongei haya ili mnipigie makofi, bali ndivyo itakavyotokea kwa utukufu wa Mungu. Basi wote tupige makofi tu kwa maana ya kupaza sauti kumshukuru nani? Mungu ambaye ametuandalia ibada hii. Wote tushukuru. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Wewe unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asante kwa ajili ya ibada hii ya ajabu. Tunalibariki jina lako, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia. Mungu mzuri wa ajabu unayestahili kuabudiwa. Asante Baba, tunakupenda kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia Mungu ambaye umetutendea mambo makubwa. Tunapiga makofi ya shangwe maana ni wewe unayestahili kuabudiwa. Yes. Sasa sehemu kubwa ya ibada ya leo itakuwa kuinua shukurani, na leo tunaanza kwa kuombea taifa live. Tunaombea taifa live. Nasoma mistari miwili kabla hatujainua taifa, ndipo tuendelee na ibada. Nasoma mistari ambayo tunaisoma mara kwa mara katika Timotheo wa kwanza mlango wa pili. Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 4, neno liko hivi: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Na leo kweli tunaombea watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahiki. Hili ni zuri nalo linakubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Naomba tena nisome katika kitabu cha Warumi 13, ndicho kinanipa kibali kuombea wafalme walioko kwenye mamlaka. Na leo tutamwombea Mheshimiwa Rais live hapa hapa kupitia Warumi 13. Nasoma sasa. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Kwa hiyo mamlaka iliyopo imeamriwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo tunapomwombea Mheshimiwa Rais ni kwa sababu neno la Mungu linafanyaje? Linaturuhusu. Haya, hivyo amasie mwenye mamlaka kushindana na agizo la Mungu. Sawa. Nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Ukiona polisi wamekufuata ni kwa sababu umekosea. Kwa hiyo leo taanza kwa kumwinua rais na baraza lake la mawaziri, tainua wakuu wa mikoa.
Wakuu wa wilaya, wakuu wa tarafa, tutainua wabunge, tutainua wenye mamlaka mbalimbali na wakuu wa mashirika ya umma na wataalamu mbalimbali, sawa eh? Lakini pia tutainua maeneo mbalimbali ambayo yanaonekana kuwa na shida. Tutaombea na zile ndege za Bombardier leo waziachie. Tutaombea flyovers zimalizike haraka, tusiwe na foleni, muwe mnawahi kazini. Tutaombea na ile reli ya kisasa inayojengwa sasa hivi kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, Morogoro Dodoma, Dodoma Tabora, Tabora Mwanza, na tuongezee na Tabora Kigoma. Shika neno. Tutaombea na meli nzuri zipatikane, maana kuna visiwa wanapata shida kwa sababu hawana usafiri mzuri, kama Mafia wanahitaji meli nzuri, Ukerewe wanahitaji meli nzuri. Kuna kisiwa kingine kiko kule Lake Tanganyika chini kabisa, wanahitaji meli nzuri. Kwa hiyo tutaombea meli nzuri nzuri sasa, sawa eh? Tutaombea viwanja vya ndege vizuri vizuri. Unapenda hiyo? Tutaombea vituo vya mabasi vizuri, sawa eh? Tutaombea lile bomba la mafuta liende kwa kasi, na siku ile kama nilisikia vizuri inaonyesha kwamba kuna mahali mafuta yamepatikana yaanze kuchimbwa. Tutaombea viwanda vifufuke vilivyokuwa vimekufa na vipya vijengwe. Tutaombea television na radio na magazeti waanze kutoa taarifa nzuri nzuri, sio za vitisho vitisho. Tutaombea wenye fedha wajenge vyuo vya ufundi, sio vyuo vikuu tu, ili watoto na vijana wapate maarifa na ufahamu wa kuweza kuendeleza uchumi, sawa eh? Tutaombea na sekta ya utalii ili fedha zibaki hapa na mengine ambayo Mungu atatuongoza kutamka. Unapenda hiyo? Basi Mungu akupe nguvu kama mimi nilivyo na nguvu, usimame. Mimi nimesimama kuanzia saa 11 mpaka sasa hivi, niko fiti kabisa. Na wewe nakupatanisha na upako huo unaenda sina kisingizio cha uzee. Mimi ni kijana kabisa, kwa sababu anayefanya haya sio mimi, ni Mungu mwenyewe. Naomba basi kwanza wote tumshukuru Mungu kwa kuwa ametupa kibali cha kuinua taifa. Umeitika kinyonge? Alafu tutainua sauti kwa pamoja. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya neema hii ya ajabu ambayo umetupa. Jina lako libarikiwe. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe, usujudiwe kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo unaendelea kutupa leo. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, hakuna kama wewe. Tunakubariki kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo unaendelea kuyafunua kila itwapo leo. Asante kwa kibali cha kuombea taifa. Asante kwa kibali cha kuombea walioko kwenye mamlaka. Baba, tunakushukuru kwa kibali hicho. Ni wewe mwenyewe unayeyatenda haya. Wewe uliyetuagiza, ni wewe unayetenda. Tunakubariki, tunakushangilia, maana utatenda wewe kwa ajili. Basi naomba sasa kupitia kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4 ule mstari wa 24 na 31, wote tupaze sauti kwa pamoja. Utakapokwenda kusoma pale utakuta neno linaonyesha kwamba Petro na Yohana walipokuwa wamepata shida, walipokwenda kanisani wakawaambia, walipaza sauti kwa pamoja na Mungu alijibu pale pale. Na leo Mungu atajibu hapa hapa. Na anasema katika kitabu kile cha Isaya 45 ule mstari wa 11 kwamba tumwagize yeye. Isaya 45:11 anasema tufanyeje? Tumtume yeye. Popote tutakapomtuma atatenda. Sawa eh? Basi kwa pamoja tuombe. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki. Naomba sauti zenu. Sema Mungu Baba,